Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri, Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Hija ni nguzo muhimu, tuijue Waislamu, kafaradhisha alimu juu yetu binadamu, ya tano ilohitimu, jukumu lipate dumu. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau, yafaa kuzingatia na rohoni kulitia, uwezo ukitimia unapa kukimbilia, aliyekukirimia la moyoni alijua. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima, mambo ya kwenda vizuri, Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Na nafsi yajitambua, yenyewe yajionea, leo nimetimizia uwezo unotakiwa, nia unajitilia, Rabbi nitakabalia. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Hija kidharauliwa, na motoni taingia, hakuna wa kuombewa, hukumu ya kijalia. Yeye aliyetwambia na sisi tumepokea. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan. Je, hakuna malipo mengine ihsan isipokuwa ni kurejeshewa ihsan. Leo tupo hapa katika mji wa Saadani na baadhi ya mahujaji wetu ambao tumesafiri nao mwaka huu 2026 katika safari yetu ya hija ya Istiqama Hajj and Umrah Services Limited. Baada ya kurudi na tukafanya tathmini, basi kwa niaba ya wenzao wameamua kutupangia safari ya kuja kutufurahisha na sisi kama tulivyowafurahisha wao katika safari ambayo tumekwenda kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah tumepokewa vizuri, tumehudumiwa vizuri na tumepumzika vizuri katika maeneo haya ya Saadani. Tunao hapa mahujaji wetu Mwalimu Vita na Mwalimu Sheba ambao kwa niaba ya wenzao wengi waliokuwa nyuma yao waliosafiri na sisi watatuzungumzia mawili matatu kuhusiana na safari yetu ya hija na safari yetu hii ya leo, ili tusikie tupate faida kwa wote, tufaidike inshallah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunashukuru sana kwa kutembelewa na ugeni huu mkubwa wa maamiri wetu kutoka katika jumuiya hii ya Istiqama Service Company Limited. Hawa ni wenzetu ambao tumefanya nao hija, ni maamiri wetu ambao walituongoza vizuri, tumekwenda tumefanya vizuri, tunashukuru alhamdulillah, tumerudi vizuri. Na sasa tumewaalika waje na wao kututembelea, kuja kutuona tunafanya nini na kuzidi kuhamasisha ili watu wengine nao wajiunge na jumuiya hii. Kwa kweli ni miongoni, kuna majumuiya nyingi sana hapa Tanzania, lakini kwa mimi kwa upande wangu binafsi kwanza, kwa kweli sina cha kulinganisha. Tumeenda kule Alhamdulillah, huduma zilikuwa nzuri. Hija yetu ambayo ni lengo kubwa tulifanya vizuri wote kwa ukamilifu kama Mwenyezi Mungu alivyotukadiria. Kwa hiyo mimi zaidi ningependekeza Watanzania wenzetu East Africa na kote ulimwenguni, kama wako tayari kwenda hija basi waende na jumuiya hii. Kwa kweli wako vizuri, wanafanya vizuri, na leo tumewaalika hapa waje waone na sisi tunachofanya na tuendelee kuhamasisha watu wengine, na tumekuwa nao alhamdulillah, wametufanyia dua na sasa tunapata chakula cha mchana ili warudi tena kule Unguja.
Kula kutuma wewe mimi nikakugozea kibao.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie jumuiya hii iendelee vizuri na watu waendelee kujumuika nao inshallah.
Haya, kuna mtu mmoja anaitwa Betha, mwanamke mmoja yuko reception anaitwa Betha, mwambie nini waambie wao kujua kama ni Escapade.
Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Mvita Zakaria, hujaji, nimekwenda hija na jumuiya ya Istiqama, na yale ambayo tumeyapata, maana kuna watu wanasema kuna mazuri na kuna raha ndani yake. Yaani tumefanya hija na jumuiya hii ya Istiqama. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hata cha kuwalipa sisi kusema kweli, kwa sababu japokuwa tumelipa, lakini tumefanyiwa mambo mengine ya ziada mengi sana, na tumepata maamiri ambao na sisi wenyewe tunahamasisha watu wengi sana waende Maka, kwa sababu mwanzo tulikuwa na wasiwasi, hatujui tunaenda kufanya nini, lakini imekuwa kitu chepesi kabisa kupitia hawa watu. Kwa hiyo hii jumuiya bwana, kusema kweli, mimi na kauli moja huwa nasema siku zote nikiulizwa maswali na watu wa Istiqama, sisemi kwa Kiswahili, huwa nasema kwa Kizungu, Istiqama is the best. Sasa vile Istiqama is the best, kwa hiyo na wao vile vile kwa lazima tuwaoneshe nini tunafanya, na huku kuna sauti kubwa sana ambayo inazungumzwa kwa upande wa Istiqama, na tumekuja nao hawa hapa katika hii inaitwa Saadani National Park. Hapa tupo katika Saadani Safari Lodge, hapa tupo sasa hivi, na tumefurahi kuwa nao na tulikuwa tunategemea wataitikia wito wetu, na kweli wameitikia. Kwa niaba ya wenzetu wote na kwa niaba ya Escapade pamoja na Saadani, tumefurahi kuwa nao pamoja, na tunajaribu kusisitiza Waislamu wote wa Unguja, Pemba, Kigoma, Mwanza na kila maeneo Mombasa, wanatakiwa waijue Istiqama, waifuatilie kwa ndani kabisa ili wajue nini Istiqama. Na Istiqama bwana ni jumuiya ambayo inafanya mambo yao kwa wepesi kabisa bila kutegemea. Kwa hiyo nashukuru wa watu na wao nawashukuru kwa kukubali wito wetu. Asante sana, alhamdulillah.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata nafasi ya kukutana na mahujaji wetu. Kati ya mahujaji tuliosafiri nao mwaka huu, wametualika rasmi tuje hapa katika eneo la Saadani Tanga, na alhamdulillah wametupokea vizuri, tunawashukuru na tumefurahia sana ziara yao, na hatuna cha kuwalipa isipokuwa kuombea dua Mwenyezi Mungu awape nafasi nzuri katika shughuli zao za kila siku za majukumu yao, na awape uzima na afya na maendeleo mazuri katika shughuli zao. Hawa ni katika mahujaji ambao tulikuwa nao na walikuwa ni mfano mzuri katika kutekeleza yote ambayo tulikuwa tunawafundisha. Alhamdulillah, wamefanya vizuri na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sisi tunawashukuru wao, tunawashukuru pamoja na kampuni yao ambayo ilifadhili safari za mahujaji, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atilie baraka katika mambo yao, awanyoshee shughuli zao, awape afya na uzima. Kila lililokuwa tatizo katika mambo yao Mwenyezi Mungu awaondoshee na wapate ufanisi zaidi na zaidi, wazidi kufanya mambo ya kheri katika majukumu yao inshallah. Shukran, salamu alaykum.
Tumewasili hapa Saadani tarehe 18 Jumamosi, na leo tarehe 19 Jumapili tumehitimisha ziara yetu hapa Saadani kupitia kampuni ya Zanzibar Escapade. Huduma zilizokuwepo ni nzuri, eneo ni nzuri. Tumetembelea mbuga za wanyama, tumeona wanyama tofauti tofauti, tuna mazingira ya Tumekutana na makutano baina ya bahari na mto, ambapo tumethibitisha ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, maraja al-bahrain yaltaqiyan. Vile vile tumeona aina mbalimbali ya wanyama. Hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min duni. Haya ni maumbile au uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi nionyesheni wengine ambao wanaweza kuumba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mazingatio mengi tumeyapata. Kwa niaba ya uongozi wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited tunatoa shukrani za dhati kwa mahujaji wetu hawa ambao wametoka Zanzibar Escapade wakatukaribisha katika safari hii ambayo tumefaidika mengi, wametufunza mengi, wametupokea kwa ukarimu. Tunaombea kwa Allah awabariki, awaongoze katika njia ya haki na uwe ujumbe umefika kwa jamii kuhusu Istiqama Hajj na huduma zake, pia kuhusu Zanzibar Escapade na huduma zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.